Je, ni kwa vipi teknolojia ya nyuklia inaweza kuleta tofauti katika uzalishaji wa chakula wakati huu ambapo janga la tabianchi linazidi kugonga vichwa vya watu na kubisha hodi kila uchao? Baadhi ya watu wakisikia nyuklia, kinachowajia kichwani ni mabomu ya nyuklia. Lakini nchini Kenya, wanasayansi na wakulima wanaelezea kwa maneno yao wenyewe vile ambavyo sayansi ya nyuklia inasaidia kupambana na uhaba wa chakula na maji, kuanzia uzalishaji wa mbegu mpya zinazohimili ukame hadi teknolojia za kutambua ni muda gani muafaka kwa kumwagilia mazao. Utaalamu huu unafanyika kwa msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la nishati ya nyuklia IAEA. Ungana basi na Leah Mushi kwenye makala hii iliyoandaliwa na IAEA.
Video ya shirika la Umoja wa Mataifa la nishati ya atomiki IAEA inaanzia jikoni, mapishi ya chapati yakiendelea. Kama ujuavyo, chapati kwa kiasi kikubwa hupikwa kwa kutumia unga wa ngano. Kisha video inahama, tunamwona Miriam Kinyua, profesa wa uzalishaji wa mimea katika chuo kikuu cha Eldoret nchini Kenya, akikagua konde la ngano lililomea vizuri. Anatembea akisema,
When we cook our food at home, we never stop to think where this food in our hands has come.
tunapopika chakula nyumbani hatuachi kufikiria iza chakula hiki mikononi mwetu kinatoka wapi? Hapa kondeni, Profesa Kinyua yuko na mkulima wa hapa Eldoret ambaye anajitambulisha.
My name's Michael.
Naitwa Michael Kirwa na ni mkulima hapa Kenya. Tabia nchi imebadilika katika miaka 10 iliyopita na hali inazidi kuwa mbaya. Wakati wa msimu wa upanzi hatuna mvua za kutosha, na mvua ikinyesha inakuja wakati usio sahihi, wakati tunakaribia kuvuna.
Profesa Kinyua anasema mabadiliko ya tabia nchi yameleta changamoto kubwa katika kilimo cha ngano.
New diseases have appeared which we were not used to.
Magonjwa mapya ambayo hatukuwa tumezoea yameibuka.
And also the water availability from the rain has become a challenge because it is less and it comes at the wrong time.
Na maji yatokanayo na mvua nayo ni changamoto kwa sababu ni kidogo na yanapatikana wakati usio sahihi.
Changamoto hii ililazimu Profesa Kinyua na wenzake kuingia maabara.
We took up the challenge and decided to apply nuclear techniques to develop a new strain of that is drought tolerant and that can withstand the new types of diseases.
Tuliibeba changamoto hiyo na tukaamua kutumia teknolojia ya nyuklia kuzalisha lahaja mpya au aina mpya ya mbegu ya ngano ambayo inastahimili ukame, hali kadhalika inaweza kuhimili aina mpya ya magonjwa. Ijapokuwa ilituchukua miaka 3.5, tuliweza kupata aina mpya ya mmea ambao unavumilia ugonjwa mpya wa ukuvu kwenye shina na pia unahimili ukame.
Although it took us about 3.5 years, we were able to identify a plant that was resistant to the new races of stem rust, and it was also tolerant to drought.
Mbegu hiyo mpya, ingawa kwa muonekano inafanana na mbegu za kawaida, ilipatiwa jina la Eldo Mavuno.
The demand for the seed is insatiable.
Mahitaji ya mbegu hii ni makubwa na hatuwezi kutosheleza mahitaji ya wakulima.
We are not able to satisfy the demand for the seed by the farmers.
Nadhani katika siku zijazo, mbegu hii itakuwa imepandwa katika eneo kubwa.
I foresee that in the medium term, this variety.
Profesa Kinyua anaendelea mbali akisema wakulima hawahitaji mbegu bora pekee, bali pia mbegu hiyo bora lazima ipandwe kwenye udongo wenye rutuba, hali kadhalika wawe na maji ya kutosha. Changamoto hiyo nayo tayari imeshughulikiwa na shirika la utafiti wa kilimo na mifugo nchini Kenya. Jane Akothi, mwanafunzi huyu wa shahada ya uzamivu akiwa maabara, anasema,
My job here is to find out the best planting technique that can be adopted by farmers in water-limited conditions.
kazi yangu hapa ni kusaka mbinu bora zaidi ya kilimo ambayo inaweza kutumiwa na wakulima wenye maeneo yenye maji kidogo. Tunatumia teknolojia ya nyuklia kutathmini aina mbalimbali za kilimo ambazo zinaweza kutumiwa na wakulima.
We are using the nuclear technique to evaluate different planting technologies that can be adopted by different farmers.
Tunaweza kufahamu ni mbinu ipi ya upandaji mazao inapoteza maji mengi kuliko nyingine.
We are able to know where water is being lost more other planting techniques.
Dr. Kizito Kwena kutoka shirika la Kenya la utafiti wa kilimo na mifugo anasema teknolojia kama vihisishi vya unyevunyevu na virutubisho humwezesha mkulima kutambua wakati wa kumwagilia maji na wakati gani asimwagilie, na hivyo kuwawezesha kutumia vyema maji walionayo.
Nuclear techniques like the nutrient moisture sensors, the nutrient sensors come into play. It will tell the farmer when to apply water or irrigate, helping them manage their water much, much better.
Kwa mujibu wa IAEA, teknolojia ya mbegu bora na matumizi ya maji imesaidia wakulima kuongeza mapato kwa 30% na kupunguza matumizi ya mbolea kwa 20%. Eunice Francis, mkulima wa kaunti ya Machakos, ni shuhuda.
Tangu kuanzia masomo hii nimefaidika, nimepata ujuzi mingi ya kulima kuliko wakati wa nyuma nilipokuwa nalima.